Na baadhi ya makampuni ya uzalishaji wa saruji hapa nchini yameanza kuingiwa na hofu ya kuporomoka kwa bei ya bidhaa hiyo kufuatia ushindani wa kibiashara unaosababishwa na kuongezeka kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya uzalishaji wa saruji. Tupate taarifa zaidi.
Tayari kampuni ya saruji Tanga imetangaza kupata hasara inayofikia shilingi bilioni 9.97 mwaka jana kutoka ongezeko la faida ya shilingi bilioni 3.65 mwaka 2014, hali ambayo imechangiwa na mazingira ya ushindani na kuongezeka kwa uwekezaji. Mwenyekiti wa bodi ya kampuni hiyo Bwana Lawrence Masha akizungumza kwenye mkutano mkuu wa wanahisa amesema hasara hiyo imesababisha pia kushuka kwa gawio la hisa kwa kila mwanahisa kutoka shilingi 55 mwaka juzi hadi shilingi 25 mwaka jana, na kusema kampuni inahitaji mikakati thabiti ya kujiimarisha zaidi.
Kutokana na mvuto huu wa soko, tumeshuhudia ongezeko kubwa la washindani kutoka wazalishaji watatu mwaka 2011 mpaka wazalishaji sita mwaka 2015. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka kufikia wazalishaji 11 ifikapo mwaka 2016.
Changamoto nyingine ni ya upatikanaji wa umeme wa uhakika, pia umetajwa kuchangia gharama kubwa ya uzalishaji, hatua ambayo ililazimu kampuni kujenga tanuru ya pili ya uzalishaji ili kuondokana na kuagiza klinka kutoka nje ya nchi.
Ushindani ni kweli, ushindani unaleta maendeleo, lakini basi kumbe tunapokuwa kwenye ushindani inabidi tujitahidi kutafuta mbinu za kuweza kupambana na ule ushindani.
Ushindani ndio changamoto, na huwezi kufanya siku hizi shughuli ukawa wewe peke yako, haiwezekani. Lazima uwe na washindani. Ila sasa na sisi tujipange sawa, tuone wapinzani wetu wanafanya nini na sisi tukaunta, na sisi tutafute mbinu zetu.
Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.
Shukrani.